Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba kanisa Katoliki la St. Stephen Kionyo lililoko kwenye kaunti ya Meru ni mfano bora wa usanifu na umbo na pia ukipenda cone-shaped. Muundo huo ulitokana na eneo lake zuri tu kwenye miteremko ya Mlima Kenya. Paa la umbo pia ni ishara ya maombi yanayopaa kuelekea mbinguni, wakati mpangilio wake wa karamu na unaakisi mikusanyiko ya jadi ya jamii za Kiafrika. Elvis Kosgei alizuru kanisa hilo na sasa ameandaa taarifa ifuatayo.
Usanifu huu wa umbo hili la pia ni la kipekee na limefanya kanisa hili kutambulika na kuwa maarufu katika eneo hili la Imenti Kusini. Mwonekano wa kanisa hili wavutia wakazi na wageni kutoka maeneo mbalimbali. Baadhi hufika hapa na kupiga picha kutokana na usanifu wake wa kuvutia.
People are very happy, started by the parishioners of Kionyo. They come here. Every Sunday we have masses, one or and after you have the service, because we are two priests here. We need to cover other side of prayer houses. So they come here, so many people living in Chogoria, sometimes Meru, Chuka, especially vijana wanapenda sana this mahali. They come to take picture.
Mazingira yake ya kuvutia kati ya mandhari mazuri ya Mlima Kenya huongeza mvuto wake na kuifanya kuwa kivutio maarufu kwa wale wanaotafuta lishe ya kiroho na msukumo wa uzuri.
Last time there was one couple, they was celebrating the anniversary of their harusi, 65 years. They come here to take a picture. It is mahali very pazuri, very nice place, and people like to come here, especially wakati wa big event like Christmas, kuna watu wengi come here, or wakati wa Pasaka people come here as well. They are very pleased to come here to enjoy this.
Tunajua tulia, isipokuwa hii muundo hii
Parokia ya St. Stephen Imenti Kusini katika kaunti ya Meru imekuwa chanzo cha mwongozo wa kiroho na jamii kwa wakazi wa eneo hili. Parokia hiyo inashughulikia eneo la takriban kilomita za mraba 60 na iko umbali wa kilomita 30 kusini mwa mji wa Meru. Eneo lake la kimkakati limewezesha kutumika kwa jamii ya ufanisi na kutoa hisia husika na utimilifu wa kiroho.
Diocese of Meru, I can say the ecclesiastic province of Nyeri. From here to Nyeri, it is unique, especially the shape of this church.
ilikuwa kidogo ndogo sana na tulikuwa wengi, kwa hivyo watu wengi walikuwa nje, wanakaanga nje wakati wa mass.
Historia ya kanisa la St. Stephen Kionyo ilianza Julai tarehe 16 mwaka 1997 wakati ilipoanzishwa. Kwa miaka mingi limekuwa taa ya matumaini na imani kwa jamii. Kanisa la Katoliki la St. Stephen's Kionyo katika jimbo la Meru limesisimua wengi kutokana na muundo wake. Baadhi ya washirika na wakuu kanisani humu wanasema muundo huu wa kipekee umesaidia pakubwa katika kukuza jitihada za imani. Elvis Kosgei, KTN, katika eneo bunge la South Imenti, kaunti ya Meru.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sina budi ila kukamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.